Asifiwe. Hebu tupungiane mikono namna hii. Mpe tano basi uliokana jirani. Jamani, amina. Ukijumulisha tano na tano zinakuwa ngapi? Hapa tumesema huu tunaouendea ni mwaka wa kuongezeka. Jamani, amina. Mwaka wa kufanya nini? Sibaki hata wewe uliyezoea kukaa peke yako kwenye kiti, jitahidi kukaa na wengine. Angalau wakati mwingine jambo likienda vizuri, mnapeana ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaweza nikasoma vitabu vitatu, lakini tuanze na Wakolosai sura ya kwanza mstari ule wa 13 na wa kwanza, mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme, naye katika yeye tunao ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa Mungu umekuwa mwema kwenye maisha yetu. Libariki neno hili, bariki watu wako ambao Mungu wanakwenda kulisikia, likawasaidie na kuwafaa. Na sisi wote ni wanafunzi, tuko hapa Bwana, nami nahitaji unitumie kama chombo katika jina la Yesu. Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Yesu alikuja duniani? Hilo swali unaweza ukawa unajiuliza kila siku. Mwanzo tulizungumza siku ya kwanza ya Ijumaa, tulizungumza namna Mungu alivyomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Edeni. Alipomweka kwenye bustani ya Edeni hakuwaweka kiasara, aliwaweka ili waitunze na kuilima. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 15 kama sikosei, tumesoma jana kwamba haitunze na kuilima. Pale kwenye bustani ya Edeni tumezungumza mambo kama matatu ambayo yalikuwa Mungu amewawekea wanadamu. Unakumbuka tulisema jambo la kwanza nini? Utawale. Watawale. Jambo la pili kumiliki. Jambo la tatu kuongezeka. Kutawala, kumiliki na kuongezeka. Yaani Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Edeni, akawapa watawale na kumiliki, alafu waongezeke. Kizazi tulicho nacho wanasema bila shaka Adamu na Eva walitenda dhambi. Wengi wanasema dhambi ya uzinzi. Na hata wewe mwenyewe wakati mwingine umelemewa na wazo la kusema Adamu na Eva walitenda dhambi gani? Wengi wanajiuliza hivi ni tunda gani lisilojulikana? Jamani, matunda ni matunda. Wewe wangapi wanayafahamu matunda yote duniani? Jamani, amina. Wewe unayafahamu yote? Hata mimi kwetu kuna matunda lukuki, lakini siyafahamu yote.